Wapendwa wa Indundi TV, mi niko hapa kama Adijo. Leo nimeweza kutembelea sana, tuweze kuongea sana kuhusu amani. Ni Mandela Peace Center. Hapa nimeweza kukutana na mwanadada ambaye atakwambia mengi hasa kuhusikana na Mandela Peace Center. Kwa nini na nini hasa wanakiandaa. Wewe kaa kando ya hapa tu utaweza kujua mengi. Karibu tu niweze kwanza kumpokea. Habari yako?
Salama.
Kwa majina uweze kujitambulisha watu ambao wanatufuatilia.
Asante. Kwa majina naitwa Muhigwa Mariana. Nasimamia vijana wa Mandela Peace Center EAC. Na tuko hapa kwa kuwasumulia kuhusu Mandela Peace Center. Yaani sababu gani Mandela Peace Center, sababu gani tuko leo na nini tunachotayarisha. Mandela Peace Center, gisi naweza kusema ilikuwa inspiration ya Nelson Mandela ambaye alikuwa akitumika sana na vijana, alikuwa akitumika kwa kutafuta amani ndani ya Afrika, ndani ya donc les nègres si je peux le dire. Sasa kwa hiyo tunaona Nelson Mandela ameshafariki, ndio aliacha mrizi, lakini tukasema kwenye Afrika na sisi mahali tulipo tuunge, tuseme tujiunge vijana pamoja, tuendeleshe hicho kitu Nelson Mandela alikuwa anafanya. Ndio hivyo akasema tutie MPC vijana amani munjia gani? Amani inakuja katika njia nyingi. Kuna vijana ambao wanatumika nasi kwenye medium, wapasha habari niseme. Kuna wengine wanatumika kwenye hii ya vijana ya jeunesse et culture mkifaransa. Kuna wengine wanafanya agroalimentaire et pastoral, vitu vya ulimaji, na hiyo yote ikiweza kusema, ikiweza kurassembler, kukutanisha vijana wote, ina contribue mu kusema amani irudi. Sababu amani na ni watu kuingia pamoja, kutia nguvu fasi moja na kutumika pamoja.
Sasa kwa vijana ambao wapo ndani ya Mandela Peace Center huwa wanafaidika nini?
Mimi kufaidika kwangu ni kusema tu amani iko iwe ndani ya vijana. Unaona siku hizi ndani ya Afrika vijana wengi tunakuwa inchi surtout zinakuwa na misongamano, lakini vita kupitia vijana kuna vitu vingi vinaweza ingia kumstari.
Vita. Yeah.
Ni kusema wale wakuu wako wakubwa kesho wanaweza kuwa kusema hawana tena nguvu, na kuna vitu hawawezi weza kufanya, lakini vijana wanafanya. Alafu mimi naridhika kuona vijana wanaweza kuungana tena kusema wapiganishe ili amani iwe. Ndio hivyo tunasema.
Na huko kuweza kuwapatia kazi, kuweza kuwapatia sehemu za kufanya fanya. Unadhani kwamba kuna kitu ambacho kitakuja kubadilisha sasa kwa kusema amani idumu kabisa?
Ndio, kwa hiyo naweza kusema ndio kabisa kuna kitu kinaweza kusema amani irudi. Kwa nini? Sababu vijana wakiungana hivi, Mandela Peace Center ilikuwa haijakuwa, vijana wengi walikuwa wanakaa nyumbani hawana kazi za kufanya. Lakini kuona imeanza, kuna vijana tunatumika nao, nao wanasema leo naweza kununua shati sababu najua natumika kwenye Mandela Peace Center. Sasa ikasema na itaendelea, na omba vijana waungane tena ili wengi waendelee napata kazi. Yaani ni kusaidiza vijana kuendelea napata kazi.
Na huwa wanachaguaje hasa kijana kusema huyu tunaweza tukafanya naye kazi? Wana vigezo ambavyo wanaangalia.
Mandela Peace Center. Ndio kabisa. Kijana wa kusema wa kuchukua afanye kazi, sio kijana tu umekuta barabarani unasema huyu. Ni kijana unaona kwanza iko na envie, iko na anataka atumike, iko na anataka ajipuse kutumika. Vijana kama wao. Utamwona kijana unasema huyu kijana nataka nimpe kazi. Lakini inafaa napita kwenye interview, unampima, unaangalia kazi alisema kama anaweza kufanya. Ni kweli anaiweza, akaiweza, basi tunatumika naye. Ndio.
Na kwa sasa kama Mandela Peace Center wanafikia kiwango gani? Ni wa vijana ngapi kwa sasa wako pamoja kikazi?
Naweza kusema sasa sababu tuna restaurant ambayo tulitia pale Kwa kusema tu vijana watoke nyumbani wapate makazi. Kuna hiyo medium ina vijana 6, hiyo restaurant ina vijana 10, alafu tunasema ni 16 hapo.
Na malengo yenu ni mpaka mfikishe ngapi?
Lengo letu hata mpaka tufikishe Afrika nzima. Ndio. Na tunayo tutafika.
Yeah. Na nadhani kwamba kwa kitu kizuri kama hicho hakuna mtu ambaye anaweza kakataa. Na hivi karibu tunaona kwamba tunaingia ndani ya wiki ya diaspora. Tunaona kuna event ambayo mmeandaa.
Ndio.
Hivi sasa kwa ambao wanatufuatilia, tuambie event imepangwa vipi? Hiyo hasa tuweze kuja kuweza kutizama.
Sasa hiyo event tunatayarisha ni summit ya vijana wa Mandela Peace Center wanaopatikana ndani ya EAC. Wote watakuja hapa Burundi. Sio wote, ni delegation tulichukua, watakuja hapa Burundi kuipitisha na sisi.
Yeah.
Alafu itapitikana du 15 au 16 juillet mwaka huu kwenye Zion Beach. Ndio nafasi tutafanyia hiyo summit ya vijana wa Mandela Peace Center.
Sasa vijana wote ambao waliweza kuteuliwa waweze kufika hiyo fasi, ni kipi ambacho wataweza kukitoa hapo? Wataenda wanazungumza huko wakiondoka.
Asante sana, ni ulizo nzuri. Vijana ambao watatoka kukuja hapa kusema wanakuja ku summit, kitu ambacho watasema hiki kitu hatuwezi kukisahau ni kusema mafundisho kwanza watapewa umu. Mafundisho yenyewe nadhani itabadilisha mind yao. Ni kusema mkitu chochote unataka kufanya, yani kuna kitu wanaita en français changement de mentalité. Il faut inaomba mentalité yao ichange ili waseme kuna kitu nilikuwa nataka kufanya lakini nilijisikia kizuizi sababu kuna kitu sikuwa nishatambua. Alafu akifika pale kuna vitu vingi watatambua kuhusu leadership, entrepreneurial pamoja na transformation of conflict. Oui.
Na sasa unaona kwamba ni vitu vya amani, wataelewa sana kuhusikana na amani.
Ndio wataelewa sana hivi ni kuhusu amani, wataelewa sababu kuna mtu mkubwa anayeitwa Siyabulela Mandela, ni mrithi wa Nelson Mandela ambaye atawaelekeza amani ambayo baba yake alikuwa akifanya, naye najua anavielewa zaidi, na yule ni mtu ambaye yuko expert kwa hizo njia.
Mi nadhani kwamba inakuwa ni kazi ngumu sana kwanza kumleta ule, itakuwa ni mara ya kwanza wanamuona hapa. Sasa kwa hizo kazi ni kazi ambazo ni ngumu. Huwa ni wanani ndio ambao mnashirikiana nao wanawasaidia? Sasa unaona kuhusu uchumi inakuwa ni ngumu mpaka uweze kutia hao vijana wote wakae pamoja. Ni wanani wapo nyuma hapa katika haya maandalizi?
Katika haya maandalizi watu ambao tuko nyuma tuli nani EAC, minister ya EAC iko na sisi pamoja. Kuna wa partners wetu ambao nao wanatusaidia. Tukitia Canadian Total Logistics, tunatia CPAJ nayo iko pamoja nasi, alafu na kuna ingine International Young Peacemakers nayo ni vijana ambao wako pamoja na sisi na wao. Asante.
Nadhani mmeweza kusikia hiyo siku ni kila mtu anaalikwa kuja kufika au ni wao wao tu vijana?
Wao vijana wanaalikwa, lakini wengine wanaweza kualikwa kutufuata online ku page zetu AmahoroIwacu, sababu tukisema tuite wote tutakosa nafasi ya kuwatia. Unaona kama sisi ni vijana ambao tungali tunaanza kazi, alafu kusema tupate watu wengi, nafasi ya kuwatia itakuwa vigumu sana.
Yeah.
Ya, asante sana. Lakini tunaweza kuambia watufuate kwenye Facebook, Instagram, AmahoroIwacu itakuwa directly.
Ni kipi hasa kijana ambao hajapenda kukuwa pamoja na Mandela Peace Center unaweza kumwambia kwa sasa? Mtu ambao hajapenda, hajaelewa wala nini, kitu ambacho anaweza akafanya ili aweze kujituma pia kama vijana wa Mandela Peace Center.
Kitu ambacho naweza kuambia vijana ambao wanaweza kushirikiana na Mandela Peace Center, kitu cha kwanza ni kutoa mikono mfukoni, ni kuacha kuikalisha kitako, yani ni kuinuka, kuji faire confiance, gisi naweza kusema kwenye Kiswahili, Ni kujua kama mtu fulani alifanya hivi na mimi pia naweza kufanya. Ni kujua kama fulani alifikia kulango na mimi naweza kufika. Ukishatia hicho akilini mwako, nadhani unaweza kutumika kama kijana wa Mandela Peace Center. Kama wale wote vijana walikubali kusema tutatumika na Mandela Peace Center kwenye amani, tutatumika kwenye nasemaje, kutafuta fedha, entrepreneurship,
Kujituma, kazi za mikono, nguvu yako, akili yako.
kujituma, kazi za mikono tutajituma hivyo, tutajituma. Nawaza akijifikiri hivyo, akikamata mfano ya hii au wa vijana, naye anaweza kufanya vizuri.
Yeah. Na kuna mtu ambaye yuko anatufuatilia kwa hichi kipindi na ni kijana, anaona kama vile vyote ambavyo umesema vigezo anavyo, ni wapi hapo anaweza kuwapata ili muweze kushirikiana?
Wale wote vijana ambao wanatusikiliza saa kama na hii, popote mtakapotupata hiyo siku ili mushirikiane nasi, muta ingia ku AmahoroIwacu, ndio medium yetu online, mutatupata Facebook, Twitter, Instagram, mnaweza kutuandikia. Alafu na pengine tunapatikana Kayanza, Butaganzwa, Musema. Alafu na hapa Bujumbura tunapatikana ku Mairie Hotel de Ville. Asante sana.
Na tumeona kwamba mmeweza kuvifanya mara ya kwanza na hivi mtavifanya mara ya pili. Vikoje? Wataendelea kuvifanya kila mwaka au mpango ukoje wa kuandaa hizo event?
Asante sana. Yani mlitaka mjue kama tutaendelea ama tutaacha, ilikuwa tu kufanya.
Au mwaka tukimaliza tu basi.
Hapana. Hiyo kitu ya vijana ni kitu ya kusema tu tuendelee. Tuliweza kuandaa edition ya kwanza, ni kusema ya pili itakuwa, hata ya 1000 itakuwa. Yani tunafanya iwe mazoezi. Ili wanasema development inaomba mazoezi. Na ukifanya mazoezi itabaki ndani ya damu. Sasa kwa hiyo tutaendelea nafanya hizi edition za summit kwa kuendelea na je dirais attirer vijana
Waendelee wazoee, wazoee, wazoee.
wazoee ya kwamba wanapaswa kusimama, kuamka, kusema leo kesho naweza kubadilisha dunia. Leo kesho walisema Afrika haiwezi kubadilisha, mimi naweza kuibadilisha. Ndio maana tutaendelea na ni ukumbusho. Kitu tutafanya kila mwaka ni ukumbusho kwa vijana.
Ya, na ni tofauti gani hasa ukiangalia event ya kwanza na hii ambayo mnaandaa? Ni kipi ambacho kiweze kufanyika mwanzo mmekuja kukifanya hivi mara ya pili? Yaani tuone mabadiliko ya mwanzo na hivi mara ya pili.
Kitu naweza kusema kwenye hiyo mabadiliko yako mengi sana, mengi zaidi, ndio maana special vraiment.
Speciale ambayo imekuwa.
Ndio maana hiki kitu nasema vijana nini tabaatire. Ni kusema kuonesha shie tulijidai tukasema tunaweza kufanya. Tukapima cha kwanza ndio kikatoka vizuri zaidi. Lakini cha pili kuna watu ambao hatukuinvite wanao kuwa wana influence monde, lakini leo tuna furaha kubwa ya kusema wale watu tunawaita watu wanaofuatilia amani ndani ya dunia, watu wanaosaidia vijana, watu wanaoenda nyuma yao kila mara. Ndio wale tulisema Siyabulela Mandela, tulisahau na mmoja ni Loscon, alikuwa ni maire de la ville wa Norvège, mu vile naitwa Ha, naye alisema atakuwa na sisi, aliitika na akakubali. Tunaita wengine wa authorities wa Burundi, wakasema nao watakuja. Ni kweli, na hapo tunaona kabisa ni mafanikio makubwa kuona mbele hatukupata wengi zaidi
Watu wakubwa.
watu wakubwa zaidi, lakini hivi tunapata wakubwa zaidi kuliko vitu tulivyovifikiri.
Yaani na government imevielewa.
Government imevielewa, hata EAC minister ya Burundi imetupatia ruhusa ya kuvifanya, sababu unaona waliona ni vitu vizuri vijana wanaandaa.
Yes, mi ningesema kwamba ningetoa shukrani na tuwatakie kila la heri, maana unaona kwamba ni kazi nzuri, pia safari ni ndefu huko ambapo mnapoelekea, Mungu aendelee kuwajalia.
Ndio. Asante.
Kuna chochote ambao unataka kuwajulisha vijana na watu wote ambao wanatufuatilia kwa sasa?
Watu wote wanaotufuatilia kuhusu vijana,
Kuna chochote unaweza kufikiria?
wowote ambao wale wanatufuatilia saa kama na hii, kitu naweza kuambia kama kijana na kama wengine vijana wenzangu, kitu cha kufanya cha muhimu ni kutosha uvivu. Tutoe uvivu, tujiamini na kujua kwamba tunaweza fanya popote pale, haiko kila mtu njo alifanya. Kuambia na wakuu watusaidie kuendelea na kuwa washauri wa vijana, sababu kuna kijana anataka kufanya ila je dirais, mentalite iko limite, anakosa mtu mkubwa wa kumwongoza. Tunaomba mtuongoze na tunaomba wengine vijana waendelee na kuwa na bidii. Asante.
Yes, ngo ni kuwa na bidii na kujituma pekee ndicho ambacho kinatakiwa, alafu vingine vyote vitafuatia. Mi ningesema tu nitoe shukurani kwa nyinyi wote ambao mmeweza kutusikiliza. Indundi TV tuko pamoja, kila kitu, yule yote ambaye ana maendeleo lazima tutakuletea hapa uweze kumfuatilia, maana unajua hata sisi tunapenda watu ambao wanaendelea. Mi nikutakie tu kila laheri. Chao.